Yes, Como estás? Comment ça va? Mambo vipi? Uko vizuri? Kwetu tunasema usindile. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. Hakika no bla bla. Mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini muda huo huo mchache ufanyi sisi tukashindwa kukupa kile kilichokuwa bora zaidi. Toka dabi pita ya Kariakoo, wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wenyeji, hatujapata nafasi ya kuzungumza naye Rich Kiza kutoka Clown FM, na leo tumepata bahati hiyo adhimu kweli kweli, kama sio adimu, ya kuja kuzungumza naye Rich Kiza Mnyama. Lakini kabla sijazungumza naye chochote, wacha nikupe taarifa njema bwana kutoka D360. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inajishughulisha na masuala ya picha, video pamoja na kufanya sherehe yako iwe bora mno. Huenda una sherehe yako na unataka huduma bora ya MC, wanakupa. Lakini pia ukitaka upate huduma bora pia ya system ya music watakupatia. Kazi ni kwako tu, wacheki ili uweze kupata huduma bora zaidi. Lakini pia unataka labda ufunge ma TV maukumbini nini ili shughuli lako liwe mubashara, basi wanafanya hivyo na mambo yatakuwa mazuri mno. Rich Kiza Mnyama, mambo vipi bro?
Cisco. Shwari.
Uko vizuri?
Kwa vizuri? Leta maneno.
Bana, maneno ni mengi kweli kweli.
Hongera ba.
Na wewe hongera pia.
Unawaga ukapera siku sio nyingi mzee wangu.
Yes, zimebaki siku mbili tu. Zimebaki siku mbili. Tukionana tena nadhani hii kidole hiki kitakuwa kimebadilika.
Lakini utakitoa tu siku sio nyingi, si unaelewa vijana.
Mimi siwezi kutoa.
Ukienda kwa Mkapa pale utaona warembo wengi sana.
Siwezi kutoa.
Kweli?
Mimi nitatembea nayo.
Basi hongera mzee.
Bwana, hatari sana mzee wangu.
Niambie mzee wangu.
Bana, ni kwema kweli kweli, lakini kubwa zaidi nataka tutazame dabi ya Kariakoo.
Ndio.
Yako mengi ambayo yamezungumzwa, kubwa zaidi kuna la Kayoko, ndugu yetu huyu, kama vile watu wamemuandama kweli kweli kijana mwenzetu, na wengi wanasema anastahili kufungiwa kwa kile ambacho amekifanya kwenye ile dabi kubwa ya Kariakoo.
Kijana mwenzetu. Yes.
Lakini pia mzee wetu Magoli na yeye amezungumza kauli ambazo kama vile watu wengi zimewachanganya kutazama wadhifa wake, nafasi yake kwenye mpira wa miguu na aliyozungumza, wanaona kama vile mtu mzima anakosea hivi, japokuwa anasema mtu mzima akosei.
Ametoa jambo. Hakosei.
Tuanze kwa Kayoko, kwako alichezesha ule mchezo kwa aina gani na vipi kuhusiana na hizi mambo? Kayoko ni bora tu afungiwe, amezingua, amefanya maamuzi ambayo si sahihi, anastahili kufungiwa. Kwako imekaje hii?
Wazungu wanasemaga I saw it coming, yani niliona inakuja hiyo kabla hata mchezo wenyewe, kwa sababu Kayoko ni mmoja kati ya waamuzi ambao wanapewa jicho sana pindi ambapo wanakuwa wanachezesha michezo ambayo inahusisha Simba na Yanga au ikiwa dabi, kwa sababu ni reputation ambayo ameitengeneza kwa kipindi cha nyuma akiwa anafanya hivyo.
Yes. Okay. Yeah. Yeah.
Pia kuna makosa kadhaa ambayo alishawahi kujionyesha katika michezo ambayo amewahi kuichezesha, so nikawa nasubiria tu kuona baada ya mchezo itakuwaje, na ni kweli baada ya mchezo nimeona comments nyingi sana ambazo zinamlenga, na kiukweli ni kutokana na hasira za kishabiki na zinauhalisia zile hasira, kwa sababu kuna issue kadhaa zilitokea uwanjani ambazo yeye ndo alitakiwa zihandle kama mwamuzi, kwa maana kwamba labda kuna matukio ambayo yalikuwa yanaonekana kabisa ni penalty, kuna matukio ambayo yalikuwa yanaonekana ni kadi, kuna matukio ambayo yalikuwa yanaonekana kabisa labda sehemu fulani inapendelewa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
So ilibidi azihendo. Na hasa hasa hii ni kwa mashabiki wa Simba, kwa sababu Simba ndo waliofungwa na ndo Simba kuna baadhi ya matukio ambayo wao ndo walionekana wameminyiwa chini.
Yes.
So nafikiri alikosea kama mwamuzi, kwa sababu haimaanishi ni binadamu kiasi gani, lakini haimaanishi kwamba haukosei.
Yeah.
Yani utasema ndio ni binadamu, lakini pia alikosea. Lakini mwisho wa siku inabidi tuangalie pia katika muktadha mwingine, hawa waamuzi ambao tunasema kwamba wanakosea kila siku, je, tumewatengenezea mazingira gani ya wao kutokukosea tena?
Yeah. Ndio.
Nafikiri hilo ni swala ambalo liko katika ngazi za juu kabisa, na
Yes.
tukiweza tuka accommodate, kwa maana kwamba malipo mazuri ya waamuzi, lakini pia vifaa vya teknolojia ambavyo vitawasaidia waamuzi kuona matukio ambayo ni muhimu na magumu, naamini kuna mazingira ambayo tutaepuka haya mambo.
Ndio. Ndio.
Japokuwa sisi kwa mimi naamini watu wengi sana Tanzania ni Simba na Yanga. Yaani Simba na Yanga ndo mashabiki wengi. Hata ambao wametoka, ambao wako Azam sasa hivi, sijui wako wapi, wote walikuwa Simba na Yanga.
Yeah.
Otherwise labda ni kijana wa juzi. So kuna muda Usimba na Uyanga unajiapply kwenye maamuzi ambayo hayatakiwi kuwa hivyo. Na watu wanavyosema kwamba Kayoko asimamishwe au afungiwe, kuna waamuzi wengi sana ambao kiukweli inabidi waje wakutane na rungu kama hilo.
Yeah.
Sijui unanielewa.
Ndio.
Mtu kama Tatu Mwalogo ni mmoja kati ya wanadada ambao au waamuzi ambao kwa sasa hivi nao wako kwenye spotlight. Watu wengi wanahisi ni aina ya waamuzi ambao kiukweli hawajawa katika Hawapo vizuri katika baadhi ya maeneo.
Yes.
Lakini pia hata Ahmed Arajiga mwenyewe alichezesha mechi ya msimu uliopita ile ya Ngao ya Jamii.
Ndio.
Lakini pia kulikuwa kuna malalamiko, ingawaje mechi ya 5-1 alichezesha na kulikuwa na malalamiko yoyote, sijui unanielewa.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo waamuzi ni wengi, wakina Hery Sasii nao pia wanatajwa katika mtindo huo. So nafikiri ni muda sasa wa sisi kuamini kwamba kila waamuzi wanakosea. Na kama kweli tunaamini kwamba Kayoko anabidi afungiwe, wafungiwe waamuzi ambao wengi wanachezesha hii michezo, kwa sababu kuna timu unakuta zinaonewa katika mazingira ambayo unakuta hutakiwi kuonewa.
Yes. Yeah.
Mfano labda msimu uliopita kuna goli ambalo Kagera Sugar walinyimwa, Yanga walipewa.
Yeah.
Kuna goli ambalo walinyimwa kwa sababu eti ni offside, lakini haikuwa offside.
Yes.
So ukije ukirelate matukio kama hayo, unaona kabisa kwamba kuna maamuzi mengi ambayo yamekuwa yakiwakandamiza, yakivikandamiza hata hivi vilabu vidogo tu peke yake. Lakini ni nani ambaye atavisemea kwa sababu havina mashabiki?
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo Kayoko ni kweli amekosea, lakini watu wasimchukulie kama ni mhalifu kiasi hicho.
Yes.
Wasimchukulie ni mhalifu kiasi hicho, kwa sababu mwisho wa siku tunatengeneza hii, mwisho wa siku, yani tunavyozidi kuiongelea, mwisho wa siku inakuwa kama chuki. Alafu watu kishaona ibana, kumbe wachambuzi nao wameona jamaa kakosea. Kitakachotokea sasa baadaye, mashabiki hao wakimuona Kayoko mtaani, unajua atakachomfanya? Wale wazee wa Simba juzi tuliwasikia. Wale wazee tuseme muona Kayoko mtaani kwa watamfanyaje?
Yes.
Au watamfanyia nini?
Hatari.
Kwa sababu kuna masuala ya imani za kishirikina, kuna masuala ya kumpiga kabisa mtu akimuona.
Yes.
Kwa hiyo mwisho wa siku inakuja kuwa sasa ni big issue kiasi kwamba mtu mwenyewe muhusika anakuwa victim kiasi kwamba hawezi kutoka hata nyumbani kwake.
Yeah.
So nafikiri Kayoko alikosea, lakini tusimvishe sana hilo joho la kwamba ni mhalifu kiasi kikubwa kiasi hicho.
Ndio.
Watu wamwache aendelee na kazi yake, na mwisho wa siku endapo ngazi za juu za mpira wa Tanzania zita provide mazingira mazuri ya hawa waamuzi, naamini kidogo kuna kitu kitapungua, kwa sababu hata Waingereza
Yeah.
wenyewe kuna hadi mwamuzi ambaye alichezeshaga mechi ya Barcelona na PSG, yule Mturuki alifungiwaga kabisa ile mechi ambayo Barcelona anashinda 6-1.
Yeah.
Kuna matukio mengi sana ambayo Barca walibebwa, sijui unanielewa.
Yeah.
Lakini Uingereza kuna matukio mengi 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 sana ambayo yanaonekana kabisa hayapo sawa. Yanaenda kwenye bodi ya waamuzi, anafanyiwa marekebisho, anagundua kwamba ilikuwa ni kosa. Kwa hiyo bana, kwa mfano juzi kuna kadi ya Bruno ilifutwa, lakini kuna magoli mengi ambayo unakuta timu inanyimwa kwa sababu ni claim ni offside.
Yeah. Yes.
Lakini kwa sababu wao wako mbele, sisi tunaona wanapatia, lakini nao pia kuna mazingira ambayo wanafanyaje?
Yes.
Wanakosea. Yeah.
Wanakosea, okay.
So naamini ni wakati sahihi wa sisi kuamini kwamba kuna mazingira ambayo hayajatengenezwa mazuri kwa ajili ya waamuzi.
Ndio. Bana, ni mtazamo wake Rich Kiza Mnyama juu ya Ramadhani Kayoko kufungiwa ama kutofungiwa kwa mijadala ambayo inapata kuendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia na wewe unaweza uka drop comment yako hapo chini ukatuambia namna ambavyo Ramadhani Kayoko alichezesha mchezo wa Wekundu wa Msimbazi Simba na Young Africans, ambao Young Africans wakiwa wageni waliibuka na ushindi mwembamba, ushindi ambao wa roho mkononi, bao 1-0. Bana, tumalizie na magoli. Mzee wetu huyu amezungumza mengi na mazuri bwana, lakini mkubwa pia huwa anakosea.
Crescentius. Wanakosea. Hiyo ni misemo ya mkubwa kosea ni ya zamani sana.
Mkubwa kumbe nimegundua huwa naye anakosea.
Sana.
Bana, ile misemo ya mzee wetu Magoli, kwanza wewe unaitafsiri vipi? Tupe hata miwili mitatu ambayo ilikushtua. Alafu tuambie wewe binafsi unaitafsiri vipi?
Unajua alikosea kwenye namna ya kumuona Kamara kama ni mhalifu.
Kamara ni kama vile amezingua yani.
Yani Kamara ni mhalifu. Okay, mimi nataka nimuulize Magori sasa hivi. Kamara ndo amesababisha goli.
Yeah.
Simba walifunga goli?
Hawajafunga.
Walifunga magoli?
Hapana.
Hawakufunga. Let's say Simba walifunga magoli mawili alafu Kamara akachoma goli moja, mechi imeisha 2-1 Simba. Unafikiri zile lawama zingekuwepo?
Hapana.
Kwa maana Simba wao kama Simba kama timu walikuwa na nafasi ya kufunga mabao kabla ya kufungwa bao.
Yes.
Kwa sababu wote si mnacheza?
Yeah.
Na hawa Yanga si wanataka magoli na nyinyi mnataka magoli.
Very sure.
Na nyinyi mngetafuta magoli kwamba Yanga wamewazidi trick mpaka wamefunga goli, nyinyi kwa nini hamjafunga goli?
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku makosa ya kimichezo hayaepukiki. Yaani makosa ya kimichezo hayawezi kuepukika.
Very sure. Yeah.
Kipa leo Kamara anaweza akafanya hivi, kesho atafanya Chefondo Malone.
Yes.
Atakosa, atapiga yes.
Kitasa cha nchi kile mnaweza nacho mkakikataa.
Umeona? Na yeye mnaweza mkamkataa.
Ndio.
Lakini pia labda tuseme Ateba atakosa goli la wazi, mtamkataa. Kwa sababu makosa ya kimichezo yapo.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku tunaangalia nyinyi wote mlikuwa mpo uwanjani dakika 90.
Sawa, dakika 90 Ateba amekosa goli pale.
Yes.
Alikosa Ateba goli, nyie timu yenu haijatengeneza nyingine, haijatengeneza nafasi nyingine yoyote ya wazi kama ile. Ni nini ambacho kinakufanya mlaumu goalkeeper kwa namna ile ukamchukulia kama ni mhalifu?
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini ni kwamba alikosea kwenye namna ambavyo alizungumza, kwa maana kwamba alionyesha kama kipa amekosea. Yani kipa kama ni mtu ambaye ameuza mechi, yani umeelewa vizuri.
Yeah.
Lakini mtu huyo anasahau kwamba Kamara ndio kipa ambaye katika michezo yake takriban minne ya mwanzoni yote ame keep clean sheet.
Yes.
Na sio clean sheet peke yake, hadi saves amefanya. Mechi ya Tripoli Al Ahly hapa kwa Mkapa, kuna save alifanya Kamara ambayo aliipiga mabululu, sijui kama unaikumbuka.
Ni kweli.
Kwa hiyo vitu kama hivi vinatokea, lakini tusiwachukulie wachezaji kama ni watu ambao hawawezi kukosea.
Ndio.
Wanakosea, na kukosea kwao sometimes ni kwa kutaka au kutokutaka. Alichokifanya juzi Kamara, mwanzoni mashabiki wa Simba walikuwa wamefurahi, waliona amesave mpira, lakini ule mpira ulivyorudi uwanjani na kuingia golini wakaona amekosea.
Ndio.
Kwa hiyo kulikuwa kuna hisia mbili mchanganyiko. Baada ya kuona kumbe amekosea kwenye tukio moja, ule mpira alivyofuata Kamara, watu wasema yes, Spider-Man huyo hapa.
Hisia mbili lenye tukio moja. Yes.
Lakini bahati mbaya mpira uliponyoka, lawama zikaenda tena kwake Kamara. Kwa hiyo vitu kama hivi vinatokea.
Yes.
Wewe mwenyewe ulimuona tena Crescentius Magori baadaye akasema hamna chochote, sijui turudi kwenye watu waendelee kucheza sijui nini, lakini anajua kabisa pale alikosea. Haipaswi kuwa hivyo. Wachezaji kama wale wanapaswa kupewa nguvu sana. Mimi nakupa mfano Cisco.
Yeah. Yeah.
Chelsea kuna kipa Robert Sanchez anafanya makosa week in week out. Yaani leo atakosea, mchezo utafuata atakosea, mchezo unaokuja anaweza akakosea. Either makosa hayo yasababishe goli au asababishe goli. Lakini kwa nini kocha unafikiri anampanga kila siku? Kwa sababu wewe ndo mtu pekee ambaye unaweza kumfanya mchezaji asijione kama ni mwenye hatia. Yaani hata kama amekosea lakini anasema okay, sawa, lakini kwa kuwa kocha ananiamini sitamwangusha next game.
Okay.
Kwa hiyo mimi nafikiri haikuwa sawa. Haikuwa sawa kwa mtu kama Magori na mtu kama kiongozi kama yeye kumzungumza mchezaji kama yule. Mechi mbili zilizopita za Ethiopia, Kamara ameanza mechi zote na amekuwa na rate nzuri sana kwenye application zote za mpira wa miguu unazozifahamu.
Ndio.
Amekuwa amefanya vizuri, lakini wewe unakujaje kumchukulia kama hivyo? Ndio amekosea, lakini huwezi kumfanya hivyo. Na kingine, mimi nafikiri Magori ni shabiki wa Simba.
Yeah.
So kuna muda yani pale
Aliuvua uongozi, akaingia kama shabiki.
alijikuta amevua uongozi akautia ushabiki. Sasa ile ni mbaya. Sawa, ile ni mbaya kwa sababu shabiki, tunajua shabiki tabia yake ikoje.
Ndio.
Ni kuzomea na kusifia.
Yes.
Anaweza akazomea hata kwa kutukana na anaweza akasifia hata kwa kutukana wakati huo huo.
Yes.
Sasa hutakiwi kuwa hivyo, unatakiwa uapply kile ambacho mashabiki wa Simba wanakujua nacho kuliko kile ambacho sisi hatukujui nacho.
Ndio.
Yes, kwa hiyo ndio hivyo.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Sawa, ni Rich Kiza Mnyama, mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. Hakika no bla bla. Itoshe kusema tu tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.